E Mungu Baba wa milele, watoto wako wako mbele ya madhabahu hii, Bruno pamoja na baba yake wanakuletea tambiko kuu, we Mungu wetu wa milele. Walichokutana na wewe wanakijua wao, ulichowatendea wewe Mungu unajua na wenyewe wanajua. Nami mtumishi wako nawaunganisha na madhabahu hii kupitia sadaka hii ambayo watumishi hawa wameileta. Tunaomba ukafanye kitu kile ambacho wanakulilia. Tunaomba Mungu ukafanye kitu, sadaka iwe kiunganishi na madhabahu yako na shughuli zao wanazifanya huyu Bruno pamoja na baba yake. Kuna mambo mengi ambayo umewatenda, na kwa hiyo wanashangaa, wanaona ipo sababu ya kushukuru na kutukuza. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu wa majeshi, sikia ombi hili. Wanaileta sadaka hii watumishi wako hawa wawili, baba na kijana wake. Mungu wainulie nuru za uso wako. Mungu akawafanyie wepesi wa maisha yao. Mungu, tunaachia baraka kwenye nyumba yako. Mungu, tunaachia baraka kwa ajili ya masomo na shughuli anazofanya kijana huyu. Ee Mungu, twende kwa nani ila ni kwako? Na kwa sababu imekwisha kusema hata katika Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ndivyo ambavyo wamekumbuka na kuinuka kwa hiari yao kuleta sadaka hii. Sema neno moja tu na wenyewe watafanikiwa. Kafungue milango yao katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Mathias Njogolo, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupa amani tangu sasa, katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bruno Mathias Njogolo, Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupa amani tangu sasa, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.